Yes bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kuambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Bwana, ligi yetu ya Tanzania, ligi kuu ya soka ya Tanzania bara inaendelea kutikisa kinoma noma na maingizo kadha wa kadha yanaendelea kutangazwa. Tumeshuhudia Azam wakimtangaza Lameck Lawi kama moja kati ya sajili ambayo wameweza kuifanya msimu huu. Sasa kingine ambacho kinasubiriwa kwa sasa ni pamoja na utambulisho wa Florence Ibenge, kocha ambaye atakuwa kocha mpya kwa upande wa wanalambalamba Azam FC, na tayari chanzo changu cha kuaminika kimeniambia kila kitu kinaendelea vizuri na ni wanapanga ni muda gani ambao wataweza kumtambulisha kocha huyo ambaye ni mkubwa kinoma noma barani Afrika na ameweza kuviinoa vilabu vikubwa ikiwemo Al Hilal Omdurman pamoja na timu nyingine. Kule Al Hilal Omdurman tayari alikwisha kuaga na tulishuhudia pia moja kati ya viongozi wa Al Hilal wakiweza kuagana naye na kumtakia kila laheri kwenye kile ambacho anakiendea au kuelekea kuitafuta changamoto nyingine mpya. Huyu Ibenge ni mmoja kati ya makocha ambao wamewahi kuhusishwa na klabu ya Dar es Salaam African, lakini kubwa ambalo lilionekana ni pamoja na kiasi cha fedha ambacho anapaswa kulipwa, yani mshiko ambao anapaswa kulipwa ni mshiko mkubwa kwelikweli. Lakini kama ambavyo unafahamu, Azam ni moja kati ya timu kubwa sana Bongo na ni moja kati ya timu ambayo ina uwezo mkubwa sana kimapato, wanaitwa matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Ndio maana hata pia kile ambacho anaenda kukifanya ni kitu cha kitajiri. Kuweza kumshusha mtu kama Ibenge na kuweza kumsajili sio jambo jepesi, bali ni kuonesha ni kwa namna gani ambavyo wao pia wanajipanga kuweza kuona kwamba ni kwa muda mrefu sana wamepambana katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, wakiishia kushika nafasi ya pili, ya tatu, ya nne, ya pili, ya tatu, ya nne, basi huenda mabosi zao nikiwa namaanisha Yusuf Bakhresa pamoja na Abdulrahim Popat nao pia wanatamani kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo pia wanaweza kutoa ubingwa au kuendelea kujitengenezea nafasi nzuri pamoja na kufanya vyema kwenye mashindano ya kimataifa. Unajua, kwa msimu ujao Azam itakuwa ni moja kati ya timu ambayo itakuwa inapambana kuhakikisha inafanya vizuri kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, na moja kati ya kitu ambacho pia inaelezwa au chanzo changu cha kuaminika kimeniambia ni kwamba Azam wamempa ruhusa ya kuweza kufanya sajili ya wachezaji wanne ili kuweza kuongeza nguvu kunako kikosi cha wanalambalamba Azam FC. Kwa hiyo tutegemee makubwa hasa kuelekea msimu ujao ambapo tumeshuhudia kwa upande wa Singida Black Stars wao wameweza kumrejesha Miguel Gamondi ambaye alikuwa anaitumikia Yanga. Kwa upande wa Simba kuna Fadlu Davids, kwa upande wa Azam kuna Florence Ibenge, kwa upande wa Yanga anahusishwa Rhulani Mokwena pamoja na moja kati ya makocha ambao wanainoa ASEC Mimosas Mfaransa, naye pia anahusishwa pale kuweza kuja kuinoa timu hiyo baada ya Hamdi Miloud ambaye alipewa kandarasi ya muda mfupi kwa ajili ya kuinoa Yanga kwenye michezo ambayo ilikuwa imesalia kuelekea kumaliza msimu wa 2024 2025 kuweza kutamatisha na kuwapa ubingwa, na tayari Hamdi Miloud amekwisha kutangazwa kama moja ya kocha au moja ya makocha pale kwenye timu ya Ismail ya pale nchini Misri, Ismailia wengine wanaita Ismail, but ni Ismailia ya pale nchini Misri. Yanga kwa sasa hawana kocha, Simba wana Fadlu Davids, kwa upande wa Azam ndo huyo anakuja Florence Ibenge, kwa upande wa Singida Black Stars wao wana Miguel Gamondi. Mpige picha au vuta picha, msimu ujao utakuwa ni msimu wa aina gani au performance ambayo itakuwa inaonekana kwenye ligi yetu itakuwa ni aina gani? But tuendelee kuchill na kusubiri ni kitu gani ambacho kitakuja kutokea. Mimi naitwa Official PMTZ underscore PM Short. Usiache kuweza kusubscribe, kulike pamoja na comment ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani kipindi cha ambapo zinatokea. Moto unaungua.